Kwa hiyo leo darasa letu tutazungumzia asihru tafriq. Maana yake kwa Kiswahili ni uchawi wa kufarakanisha. Kuna mwingine kufarakanisha labda vinamchanganya, haelewi vizuri. Uchawi wa kuachanisha. Na haya mambo wamefanyiwa wengi maskini. Wamefanyiwa wengi kwa kuwa watu hawa wabaya wapo na wataendelea kuwepo hadi siku ya malipo. Kwa hiyo ni jukumu letu kujua, ikiwa wewe utajiona na dalili fulani, ujijue ya kwamba mimi ninaumwa huyu ugonjwa, na baada ya kujigundua kuwa unaumwa huyu ugonjwa, dawa za kusumbuliwa na majini au kusumbuliwa na machawi, dawa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka ni Qur'ani tukufu. Mzazi na mtoto wanaweza wakafanyiwa hicho kitu. Haya yapo. Labda mzazi yeye huwa amepata neema, mtoto wake yuko nchi za mbali huko za juu, akawa anamtumia angalau chochote. Sasa yule mzazi labda kwa kuona ile neema akawa anayazungumzia hayo katika kikundi cha wenzie, mwanangu mashallah ana Ulaya panamkubali. Yani mimi kila mwezi nina dala 300 alhamdulillah nini. Wewe unazungumza vile haujui wale unaowaambia ni watu gani. Haujui ni watu gani. Sasa labda katika wale ambao unawaambia na ukidai kuwa ni marafiki zako na kadhalika, wakachukizwa na hayo ambayo unayazungumza na kuona kumbe mwenzetu huwa ananeemeka na acha tumuoneshe na yeye akose kama sisi bana. Kafanywa huyo uchawi na Allah akikubali haya mambo ya kupate, akikubali haya mambo ya kupate, ndio pale hizo neema zinatoweka. Mtoto anakuwa apokei simu, mtoto labda hata namba yako kaibloki, mtoto tayari mmeshaachanishwa, mambo yamefanywa na Allah akakubali akamata. Ni mwanamume kuchukia kila ambacho atafanyiwa na mwenzake. Kama ni mwanaume ndo karogwa au kama ni mwanamke ndo karogwa, kuchukia kila zuri ambalo kafanyiwa na mwenzake. Hiyo ni dalili nyingine. Ndio maana wakati mwingine watu wanasikia bwana, huyu mwanamume au huyu mwanamke yani hanaga kufanyiwa mazuri wala mabaya, yote namna moja tu mzee. Ili kwenda vizuri kutazama kwa umakini namna gani huyu. Yani anapofanyiwa lizuri anavichukia vyote. Labda acha nitoe mfano, ni mke anakuja kumuuliza mmewe, afu tuchukulie kwa wakati kama mume ndo karogwa. Samani baba fulani au mme wangu, utakula kwanza au utaoga kwanza? Mwanaume kwa kuwa hiki kipengele ambacho tunakigusia maana kuchukia kila ambacho atafanywa na mwenzie. Kuta mwanaume anajigumua. Mimi nimekutuma, nani amekutuma kufanya hivyo? Mimi nimekutuma kitu hata kimoja. Sasa wewe unawekewa maji uoge alafu unaleta maringo. Wewe unaweza ni akili za uzima kweli, mgonjwa huyu.
Rais TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Ashukuriwe Allah mtukufu. Pia sala na salam zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na kila Muislamu atakayemfuata kwa wema mtume hadi siku ya malipo. Tunamuomba Allah atujalie nasi kuwa miongoni mwa Waislamu hao, Allahumma amin. Na ndugu zanguni, kwa mara nyingine tena tumewezeshwa kukumbushana mawili matatu yenye kuambatana na dini yetu. Naam, darsa ambalo tulikuwa Tunaliona kwa pamoja wiki jana. Kuna nukta ambayo nilikuwa nimeahidi kuwa nitaifunza leo, lakini leo tutachukua nukta nyingine kwa kuwa hiyo bado ninaendelea kuifanyia uchunguzi zaidi, kwa kuwa Uislamu unakwenda kwa dalili, tena dalili zilizo sahihi, dalili zilizo sahihi. Kwa hiyo inshallah yale tuliyoahidi wiki jana tutayatizamia wakati, ikiwa ni wiki ya kufuatia inshallah yatapata kuzungumzwa inshallah. Leo kwa haraka haraka tunakwenda kusoma kipengele ambacho au nukta au jina la kisomo chetu cha leo ni asihru tafriq. Ndio nukta ambayo nimependelea tugusie leo, alafu yale ambayo tulikwamia katika wiki jana au yale tuliyoahidi kuwa tutazungumzia leo inshallah tutapata kuyaona katika wiki ya kuja inshallah, kwa kuwa nataka nizungumzie masala yale kwa kifupi na kwa dalili ambazo ni hadithi zilizo sahihi. Kwa hiyo leo darasa letu tutazungumzia asihru tafriq. Maana yake kwa Kiswahili ni uchawi wa kufarakanisha. Kuna mwingine kufarakanisha labda minamchanganya haelewi vizuri. Uchawi wa kuachanisha. Na haya mambo wamefanyiwa wengi maskini, wamefanyiwa wengi kwa kuwa watu hawa wabaya wapo na wataendelea kuwepo hadi siku ya malipo. Kwa hiyo ni jukumu letu kujua, ikiwa wewe utajiona na dalili fulani, ujijue ya kwamba mimi ninaumwa huyu ugonjwa, na baada ya kujigundua kuwa unaumwa huyu ugonjwa, dawa za kusumbuliwa na majini au kusumbuliwa na machawi, dawa Allah subhanahu wa ta'ala ameweka ni Qur'ani tukufu. Na hiyo Qur'ani si lazima wewe utoke hapa uende kuwatafuta watu wa kusomea, hapana. Na hapa nitapeleka lawama kwa wale ambao ni wanaitwa mahafidhul Qur'an, watu wamehifadhi Qur'an, lakini Qur'ani hawaifanyii kazi ipasavyo. Wao wanahifadhi kwa mambo tu mawili tu basi, wewe hata ila pili lisiwemo. Lengo kubwa tu ni kufanya musabaka. Haitoshi ndugu zangu, yapo mengi tu ambayo yamlazimu yule ambaye ni hafidhul Qur'an kuyafanyia kazi. Na mtu atakapojigundua moja katika dalili hizi, moja au mbili au tatu, kama ni mzazi ana mtoto wake ambaye anajua Qur'ani, mwambie mwanangu nisomee, bila hata kungoja kumwambia ambacho unasumbuliwa kwacho. Au una ambaye ni mjomba wako anajua akusomee. Si lazima utoke maskini uende kuharibu Uislamu wako kwa wapiga vipande huko washirikina. Haifai Muislamu kufanya hivyo. Haifai Muislamu kufanya mambo hayo, kwenda kuwapiga feleki na nini. Haya ni mambo hayafai. Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema wanunazzilu minal Qur'an ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema na tunateremsha katika Qur'an ambayo ni ponyo, yani mambo ambayo ni ponyo, yani mafundisho yanayopatikana katika Qur'an ni ponyo na rehma kwa waumini. Wala yazidu dhalimina illa khasara, na haiwazidishi madhalimu isipokuwa khasara, haiwazidishi watu wabaya isipokuwa matatizo, yani kwa kifupi. Kwa hiyo ni dawa, ni ponyo kwa waumini na ni madhara kwa watu wabaya. Aje ndugu zanguni, manake wewe unapofanyiwa hali hizi za kurogwa au ni jini ndio la kufanyia matatizo kama haya, Qur'ani wewe kwako ni ponyo, na baada ya wewe kupona inakuwa ni madhara kwa yule aliyokufanyia vile vitu, kwa kuwa misio yake inakuwa imekufa.
Misio yake inakuwa imekufa. Ndugu zangu, hao watu wachawi ni watu wabaya sana katika jamii, wamesababisha mambo mengi kwenda kinyume na kwenda vibaya. Sawa ndugu zanguni, na Allah akituwezesha katika darsa zitakazofuatia na kufuatia, tutakuwa tukisomeshana dua, na katika hali ya kuendelea kufanya research tunagusia na mambo mengine mengine muhimu ambayo yatatufaa katika maisha yetu sote. Kwa hiyo Allah anasema wanunazzilu minal Qur'an ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Anasema tunateremsha katika Qur'ani ambayo ni ponyo. Maana kwa kifupi, Qur'ani nzima ni ponyo. Qur'ani nzima ni ponyo. Zile ambazo watu wanazisikia kuwa ni ayati ruqya ni ambazo zimependekezwa zaidi na wanavyoni ambao wamefuatilia zaidi masuala ya ruqya na nini, kwa kuwa zile aya ndo zinazungumzia masuala ya machawi, masuala ya majini, ndo zikapendekezwa. Lakini Qur'ani nzima ni ponyo. Siku utakuta mtu anamsomea mtu akajisomea zake surati Rahmani, usimshwani wala kumpiga vita. Qur'ani nzima ni ponyo. Kamkuta kwa anamsomea surati Naba, mwache. Lakini zile ambazo ayati ruqya zimependekezwa zaidi kwa kuwa zinazungumzia zaidi hayo masala. Nafikiri kwa hapo tumeelewana. Sio mkute mtu anamsomea mtu surati Al-Qamar au nini ukaanza kumpiga vita juu ruqya. Hapana. Qur'ani nzima ni ponyo, isipokuwa zile ambazo zimeteuliwa ambazo ayati ruqya ndio zimependekezwa zaidi kwa kuwa zinazungumzia masala ya majini na masala ya machawi. Nafikiri imeeleweka. Naam ndugu zangu, asihru tafriq, uchawi wa kufarakanisha au uchawi wa kuachanisha. Huyu uchawi maanake unafanyika kuwafanyia watu ambao ni kitu kimoja, watu ambao ni kitu kimoja, wao huwa wanasambaratishwa. Anaweza kafanyiwa mzazi na mtoto wake, mzazi na mtoto wanaweza wakafanyiwa hicho kitu. Haya yapo. Labda mzazi yeye huwa amepata neema, mtoto wake yuko nchi za mbali huko za juu, akawa anamtumia angalau chochote. Sasa yule mzazi labda kwa kuona ile neema akawa anayazungumzia hayo katika kikundi cha wenzie, mwanangu mashallah ana Ulaya panamkubali, yani mimi kila mwezi nina dala 300 alhamdulillah nini. Wewe unazungumza vile, haujui wale unaowaambia ni watu gani, haujui ni watu gani. Sasa labda katika wale ambao unawaambia na ukidai kuwa ni marafiki zako na kadhalika, wakachukizwa na hayo ambayo unayazungumza na kuona kumbe mwenzetu huwa ananeemeka na acha tumuoneshe na yeye akose kama sisi bana. Kafanywa huyo uchawi na Allah akikubali haya mambo ya kupate, akikubali haya mambo ya kupate, ndio pale hizo neema zinatoweka. Mtoto anakuwa apokei simu, mtoto labda hata namba yako kaibloki, mtoto tayari mmeshaachanishwa, mambo yamefanywa na Allah akakubali akamati. Hayo yanafanyika. Na kuna baadhi ya wazazi wao wanalia, jamani, mtoto wangu hata barua yani, hata salamu. Kumbe haujui maskini, wakati neema zinapatikana ulizungumza kwa watu ambao si sahihi bila kujua, na wakakuharibia katika lako jambo hilo. Kwa hiyo unapokuwa na neema, kaa zako kimya ndugu yangu, kaa zako kimya. Mzazi na mwanaye wanaweza wakafanyiwa hicho kitu, au pia wanaweza wakafanyiwa tu watu wenye umoja, ni watu wana umoja fulani, alafu wakawafanyia hicho kitu. Tuchukulie labda wana ndugu wawili, hata wana ndugu wawili wanaweza wakafanyiwa hicho kitu, labda namna mnavyopendana, labda ni wandugu wawili ndio mnachangia baba na mama, mko tu wandugu, mkawa manake mnapendana sana, mko pamoja muda wote na nini, lile jambo likamuuzi mtu wanao kila saa wako pamoja nini, mtu akakufanyia hivyo vitu ili mradi muachane. Au akafanyiwa baina ya mume na mkewe, na ndio makusudio zaidi au ndio kazi kubwa zaidi ambayo huwa inafanyika zaidi Ya kufanya hili jambo ambalo ni uchawi wa kuachanisha huwa linafanyika zaidi kwa kuwafanyia mke na mume wake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Surat al-Baqara katikati kabisa ya aya ya 102, Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema Allah subhanahu wa ta'ala wayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi. Dalili ya wanavo manake namna hawa watu wabaya wanavyokuwa wanafanya sababu za kuachanisha baina ya mke na mume. Allah subhanahu wa ta'ala anayotolea ushahidi hapa katika aya ya 102 katika sura ya pili ambayo ni Surati al-Baqara, katikati kabisa Allah anasema wayata'allamuna minhuma, wakajifunza kwao, wakajifunza kwao. Ili neno kwao wanani, ili ni darasa lingine lote tutalizamia siku. Walijifunza kwa wanani, ili ni darasa ni lingine lizima, na ndio tutakuja kuona namna uchawi ulikuja duniani, ulikuja vipi kwa aya hizi tunasomaga hapa. Naam, wayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji, wakajifunza kwao ambayo kwa mambo hayo waliweza kumfarikisha au kumwachanisha mtu na mkewe, mtu na mke, bwana mke na mume kawachanisha. Allah ndio anazungumza haya katika Surati al-Baqara aya ya pili, aya ya 102 katikati. Na historia ya kuteremka uchawi namna ilivyokuwa na wanani walifunza ilikuwaje, tutakuja kupata kisomo kwa urefu zaidi katika aya hii ya 102 katika hali ya kubainisha zaidi. Nafikiri haya mambo yako wazi, yako wazi. Qur'ani imeyazungumzia ikathibitisha kuwa sihru tafriqi ipo, yapo. Kwa hiyo na dawa tumeshaiona kuwa ni Qur'an. Qur'ani ndiyo dawa, na utakapogundulika kuwa unaumwa, licha ya kuwa sihri ziko nyingi, kuna hii tafriq, kuna sihru mahabba, uchawi wa mapenzi, kuna sihru junun, uchawi wa uenda wazimu, kumfanya mtu au mwenda wazimu. Sio kila mwenda wazimu ni labda ni bangi zimewazidi wakasara, hapana. Aya, kuna sihru marid, uchawi wa ugonjwa, na sihri nyingi. Tutaenda tunagusia kadri tukiwezeshwa kipengele kimoja kimoja kwa kifupi zaidi. Naam, ndugu zanguni, dawa nilikwambieni nini? Ni Qur'an. Na Qur'ani ni yote yote ni ponyo. Tukasema isipokuwa zile ambazo zimeteuliwa na wanavyuoni za ruqya zimependekezwa zaidi kwa kuwa zinazungumzia masala ya majini na machawi, ndio maana zikapendekezwa, lakini Qur'ani nzima ni ponyo. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kupata mtihani wa kurogwa. Aliwahi kupata mtihani wa kurogwa. Na Muislamu unaporogwa usipaniki sana. Labda unapokuwa umefanyiwa ya mambo usitupi raison sana ukajiona kama wewe ndio umemalizika, wewe ndio wa hovyo. Hapana. Wewe unapopatwa na haya mambo, wewe tuliza akili, anza ruqya kusomewa na uende katika wasomeaji wa kisheria. Si lazima uende kwa mwalimu, pale pale nyumbani kwenu tizama ambaye unaona haya masala ya kusomea ruqya kisheria anayafahamu, akufaa kusomee. Mseni kwa washirikina, wapiga ramli, wapiga vipande, mkaharibu Uislamu wenu. Hiyo itakuwa ni hasara kubwa, hasara iliyokuwa mbaya sana. Naam, ndugu zangu, Mtume alirogwa na ndio ikawa sababu ya kuteremka sura mbili ambazo watu wanaziona huwa ni za kawaida. Hizo hizo sura mbili ndio ilikuwa dawa kwa Mtume, hapakuwa nyingine ya tatu wala nini. Na alipokuwa amerogwa Mtume, sura mbili ndio ikawa dawa, ni sura ambayo ni Suratul Falaq na Suratul Nas. Hizo hizo mbili ndio Mtume akatoka katika kifungo hicho cha kurogwa. Leo mtu labda kwa kuzizoea sana, unaposema kuwa ni dawa aelewi Suratul Nas, Hii watoto wanasomaga hapa. Hiyo hiyo Mtume katibika au kapona kupitia sura hizo mbili tu, Falaq na Nas. Hizo hizo ndio ikawa ponyo na ndio ikawa asbabu nuzuli, sababu hizo sura kuteremka. Ziliteremka kwa kuja kuponya maradhi ya Mtume ambaye alikuwa nayo, alikuwa amerogwa na jamaa mmoja Myahudi anaitwa Labid. Nayo pia ikiwezekana kupata muda ni darsa lingine pia kutizama ilikuwaje, mambo yakawa vipi. Tunarudi ili tusipoteze malengo. Sihru tafriq, dalili. Kabla ya kutaja alama, tunazungumza sababu ambazo huwa zinapelekea watu kufanya nini? Kurogwa huyu uchawi. Nataja sababu alafu tunataja dalili za hayo maradhi tu tumemaliza. Tutakuwa tukizungumzia mambo kwa kifupi. Kikubwa ni mtu aelewe, hapana kuzungumza vitu virefu vya kuwachanganya watu, hapana. Sababu zinazopelekea, baadhi ya sababu zinazopelekea watu kurogwa uchawi huyu, tuchukulie labda ni wanandoa. Yule ambaye atakwenda kuihadisia neema yake au neema iliyoko katika ndoa yake, akaenda kuwaelezea wenzake. Haya masala ndugu zangu yakuwa tunaeleza eleza yatatukokotea matatizo mengi sana. Usisubutu neema zako kuwa unaziongea kwa n'importe qui, kwa mtu yoyote yule unamueleza mambo yako, hapana. Jitahidi mambo yako japo furaha imekuzidi, wewe jikaushe tu, kaa nayo moyoni. Ukaanza kuizungumza, huende hiyo neema ikakutokea baadaye, ikakuondokea. Labda acha nitoe mifano kama miwili au mitatu, tuingie katika dalili za huyo uchawi afu tumalize. Dawa midhali nishaizungumza na ndio kikubwa zaidi. Ndio kikubwa zaidi. Asikudanganye mtu, leta mbuzi sijui nini, subhanallah. Wapiga vipande hao ndio wanafanya hayo mambo. Leta mbuzi sijui leta nini. Kwani mbuzi ndio inaumwa? Akwambia leta mbuzi. Alafu walivyokuwa waescrow hao watu, anapokutuma mbuzi na hivyo, unakuta mtu anaipeleka haraka haraka ili mradi tu aone tatizo hilo limemuondokea. Ndugu zanguni, yanafanywa mambo ya ajabu ajabu, mbuzi inaliwa, na lililokuwa baya zaidi, na hiyo mbuzi hawili emo. Hawili emo Sheikh. Katika sikukuu ambazo tumewekewa katika Uislamu au mambo tuliopangiwa Uislamu ya kuturuhusu kuchinja, Allah ameamrisha hivyo kuchinja, alafu wewe uliochinja nyama unakula wewe, au sehemu ya nyama unakula wewe. Kwa msemo mwingine, katika idi ya kuchinja unachinja, unachukua sehemu yako, sehemu ya walio karibu yako na sehemu ya wamaskini. Nyama unakula wewe, Allah kakuamrisha, lakini wewe humpi chochote, ni wewe ndio unatumia na thawabu unazipata. Au katika hakika, hakika ile kumfanyia mtoto hakika, na ndio darasa ambayo tumeliahidi, tutaileta kwa kifupi inshallah. Nyama zinachinjwa na wewe uliochinja unakula zako, lakini kwa washirikina sio hivyo. Unaleta mbuzi na upati hata mnofu kidogo, hamna, hata mifupa upewi. Hupewi kitu, upati kitu pale. Unatoa pesa unawalisha watu na unaununua ukafiri. Mambo gani haya? Haifai ndugu zangu ni kufanya mambo ya namna haya. Ukiona mtu anakuambia leta mbuzi na nini, hata kama anavaa kanzu na kiremba kikubwa, achana naye Sheikh. Mshirikina huyu. Na ndio tatizo iliyoko hizi zama. Mtu akivaa tu kanzu tayari huyu ni Sheikh. Naam ndugu zanguni. Mtu kaenda kuieleza neema kwa wenzake, labda amekwenda kuieleza neema, bwana, kwa kweli mke wangu kwa kweli ni mtaalamu sana chumbani. Au mke anasema kwa kumsifia mume wake, mume wangu ni hatari sana. Hawa ambao umewazungumza hao au umewaambia hayo maneno, huwa wanajua katika hizi zama watu wengi ni madhaifu. Huenda akafanya hayo kuachanisha ili amkokote yeye aje kwake. Au labda unaweza ukafanyiwa haya mambo kwa kuonewa wivu na watu, kuona watu mbona unaishi unapendana pendana sana na nini, watu bora tu ni bivurugi.
Mtu anafanya kwa kuonea wivu, labda wewe na mkeo, mtu kakuonea wivu namna mnavyoishi, mnapendana, mnaishi, hamna vurugu, mnaelewana, pakitokea matatizo mnayamaliza mwe wenyewe kimya kimya, yani mnaishi vizuri vizuri. Mtu akakuoneeni wivu, kakuoneeni roho, yani kakuoneeni roho mbaya katika maisha yenu mnayoyaishi, kisha kafanya hayo mambo. Kwa hiyo watu tunayazungumza, unaweza ukafanyia hivyo vitu, wewe hujamchokoza mtu, lakini sawa na kisi unaishi vizuri na mkeo na nini, ukafanyia hivyo vitu. Au labda mtu anafanyia hivi vitu kwa sababu amewakebehi wengine. Tuchukulie kwa mfano, mwanamume kaenda katika ligala, katika kijiwe cha vijana wenzake, anamwambia mbona hamtaki kuoa? Mwe inaonekana mwe mnakawia kuoa kwa sababu hamjui kutongoza bana, acheni uzembe. Wengine wakasema ala, huyu jamaa kumbe anataka kutuchezea sisi, maana sisi hatufai, hatuna akili, ngoja tumuoneshe sana ya mkose na huyu. Tayari unaharibishiwa nani ndoa yako hivi hivi. Kwa hiyo Waislamu ni kujikinga na haya masababu ambayo tumeyataja mbalimbali na zinginezo ambazo hatukuzizungumza. Dalili au alama za kujua uchawi huyu, dalili zake ni takriban 5 au 6 ambazo nimewezeshwa. Kwa hiyo elimu ni bahari, naweza kuwa nimetaja nikataja kidogo, lakini zinginezo zipo, vitu kama hivyo, lakini nataja zile ambazo nimewezeshwa kwazo. Dalili ya kwanza ambayo itakujuza kuwa uchawi wa kuachanisha watu au kuachanisha mke na mume umefanyika, dalili ya kwanza ni mwanandoa kumchukia ghafla mwenzie. Maanake chuki ya ghafla inakuja, haujui imetoka wapi. Labda asubuhi umeondoka mwanaume unaenda kazini, alafu umerudi jioni, unajisikia tu unamchukia chukia mwenzio. Maanake anaweza karogwa mwanaume au karogwa mwanamke, ni mmoja kati yenu, sawa? Ni yule anayerogwa huyu uchawi. Dalili ya kwanza au ishara ya kwanza, kumchukia mwenzie ghafla. Kumchukia ghafla mwenzie, anasikia tu mtaki mtaki tu bila sababu za msingi, bila nini, kumchukia ghafla mwenzie. Hii ni dalili ya kwanza. Kwa hiyo wewe kama mwezi jana ulifunga ndoa, alafu mwezi ambao umo ndani unajisikia mwenzako haumtakitaki tena, hakuna sababu za msingi wala nini, ujue mzee tayari mambo yamefanyika. Unamchukia mtu bila sababu, yani unamchukia ghafla mwenzio, mwanandoa mwenzio. Hiyo ni dalili ya kwanza, sawa? Kwa hiyo siku mzee utaona umemchukia ghafla mkeo, hajakukosea kitu, hamna magomvi yalipitikana katikati, unajisikia tu haumtakitaki nini mzee, ujue hapo tayari. Na mtu kusema muoe mtu au afunge, kusema mtu amuoe mtu kwa sababu anakuwa amempenda yule mtu, hizo chuki zitakuja ghafla aje ghafla. Hiyo ni dalili ya kwanza, kumchukia mwenzio ghafla, dalili ya kwanza. Dalili ya pili ya sihru tafriq, uchawi wa kuachanisha, ni kumuona mwenzio kuwa na muonekano mbaya. Kumuona na muonekano mbaya, maana ghafla tu unamuona mke wako, chue kama ni wewe mwanaume ndio umerogwa, na unamuona mke wako hana mvuto tena, yuko kumuona mwenzako hana muonekano tena tena, hiyo inakuja ghafla ghafla tu. Hiyo ni dalili ya pili. Mtu kama hajaoa au wakati anafuatana na mwingine huwa anasikia raha kumuonaona, Labda akishika picha yake akitazama anasikia sikia raha nini, ingawa kisomo cha picha ni kingine tena, tutaki kuchanga mada. Anaona picha yake anasikia raha, mpenzi wangu na nini. Leo ghafla tu uanze kumchukia mtu kwamba ana muonekano mbaya, na mwanzo ulikuwa unamtazama unasikia raha, ukimwona tu kwenye picha unasikia unaridhika kabisa. Leo unasema hana muonekano. Subhanallah, kuna kitu. Dalili ya pili hiyo. Dalili ya tatu, yani wewe msikilizaji utakuwa unatazama mimi niko wapi, ninayo, yani inaweza kuwa ni moja ndo unayo au mbili au kawa nazo zote, inawezekana. Ukiona hauna hata moja, mashallah wewe mzima. Dalili nyingine ya tatu ni unapokuwa mbali na mwenzio unajisikia raha, unajisikia amani.
Unaona dalili nyingine mbaya, si lengo ni kuachanisha. Sasa unapokuwa uko mbali naye, kwa mfano yeye yuko nyumbani mkeo, alafu wewe uko kazini kufanya kazi huko sehemu za kutafuta riski, mnapokuwa mbali kwa mbali, yule aliyeroga huyu uchawi kama ni mke anajisikia raha, bora kingebaki huko huko bana. Maana anapokuwa mbali naye anajisikia raha, amani. Na kama ni mwanaume akiwa mbali naye kwa kazi anatamani hata sirudi nyumbani bana. Yule mwanamke yani hataki hata kunani, maana kuwa karibu naye. Hiyo ni dalili ya tatu. Kuna mwingine hataki kabisa kurudi nyumbani. Kuna wengine wao wanazungumza kwamba kuna ambao wanakwenda huko sehemu za vijiweni huko, vijiwe viko tofauti, nisitaji ili wasije wakazungumza kwa nimesema vibaya vijiwe fulani. Anashinda sehemu za vijiwe huko, anarudi nyumbani mke amelala. Haimaanisha kwamba anakimbia vurugu za mke. Kuna mwingine tu hataki tu kuwa karibu naye, anakuja zake mke kalala. Na kuna wengine anakuja usiku kukimbia vurugu za mke wake. Yao inategemea ni yapi katika hayo. Kwa hiyo kuchukia kuwa karibu na mwenzie, hiyo ni dalili nyingine ya nne. Unapokuwa mbali na mwenzio unajisikia raha, amani kabisa, unaona dunia ni tamu. Unapokuwa karibu naye, hiyo ni dalili ya nne. Unapokuwa karibu naye unajisikia kabisa kifua kinabana, unajisikia vile umebana, unajisikia vibaya kweli. Kama ni mke ndo karogwa hayo mambo, kwa mfano mwanaume ndo unarudi, labda watoto wanamkimbilia, papa umekuja nini, pipi yangu nini. Mwanamke kule anasema yala kimekuja, sikefia hata huko huko. Karogwa shekhi. Na ile dalili tumeona ya pili ya kwamba kumuona mwenzio na muonekano mbaya, kwa kuwa vyote labda vinakusanyika, anakuona umekuwa na sura labda jambazi jambazi nini, ni hatari. Kwa hiyo haya tunayozungumza inabidi utizame ni lipi ambalo lipo. Ni mtu anasikia raha akiwa mbali na mwenzie na anajisikia vibaya akiwa karibu naye. Hizo ni dalili. Ukiona mke wako mko naye mwanzo mlikuwa mnazungumza vizuri hivi, ukimsogelea anakuwa kila saa, yani unaona vile anakereka kereka mzee, ujue tayari unaona hataki maongezi na wewe, na anakuonyesha kabisa kama unamkera, yani anakereka kabisa kuwa na wewe, hakutakitaki nini, ujue tayari Sheikh. Na kuna wengine labda anakuambia wazi, siku hizi umekuwa mbaya, anakuambia kabisa wazi, kumbe sio yeye maskini. Inabidi mtu utumie subra, kwa kuwa haya mambo ni mazito mazito yanafanywa haya, au hizi dalili zinatokea hivi ili upatwe na hasira uivunje hiyo ndoa. Mimi siwezi kuishi na mtu wa namna hii, unaachana naye. Wewe utachukulia labda mwanamke anafanya dharau, huyu mwanamke mbona, yaani anaona mimi mwanaume sina maana, natoka naenda kumtafutia na nini, narudi hapa ni matusi tu na nini, huyu bora aondoke tu hapa, nilete mtoto mwenye adabu. Na tulia shekhe, tulia, haujui kafanyiwa nini. Hiyo ni dalili ya nne. Dalili ya tano ni mwanamume kuchukia kila ambacho atafanyiwa na mwenzake. Kama ni mwanaume ndo karogwa au kama ni mwanamke ndo karogwa, kuchukia kila zuri ambalo kafanyiwa na mwenzake. Hiyo ni dalili nyingine. Ndio maana wakati mwingine watu unasikia bwana, huyu mwanamume au huyu mwanamke yani hanaga kufanyiwa mazuri wala mabaya, yote namna moja tu mzee. Kwenda vizuri kutazama kwa umakini namna gani huyu, yani anapofanyiwa lizuri anavichukia vyote. Labda acha nitoe mfano, ni mke anakuja kumuuliza mmewe, alafu tuchukulie kwa huo wakati kama mume ndo karogwa, samani baba fulani au mme wangu, utakula kwanza au utaoga kwanza? Mwanaume kwa kuwa hiki kipengele ambacho tunakigusia maana kuchukia kila ambacho atafanywa na mwenzie, kuta mwanaume anajigumua, mimi nimekutuma, nani amekutuma kufanya hivyo? Mimi nimekutuma kitu hata kimoja. Sasa wewe unawekewa maji uoge alafu unaleta maringo. Wewe unaweza ni akili za uzima kweli? Mgonjwa huyu. Utakula kwanza au utaoga? Mimi nimekutuma mimi. Ona mimi nimekutuma, mimi sikukutuma kitu mimi. Niache tu mimi. Maskini tayari. Nani ambaye hapendi kuona anawekewa maji akaoge? Nani? Nani ambaye hapendi kuona anakaribishwa chakula na ambaye ni mke wake? Nani? Ukiona hayo unayachukia ujue tayari wewe mgonjwa.
Dalili nyingine yanga pia sita, kwa kuwa hizo ninazo kichwani sijaziandika. Dalili nyingine ni tatizo lidogo, yule aliyerogwa tatizo lidogo akifanyiwa na mwenzie huwa analikuza. Sasa kama ili jema hajaona kama ni jema, kosa nalo. Akifanyiwa jema anaona ni upuuzi tu, anaona anachukia huyo wema. Sasa akifanyiwa ubaya, tatizo kama ni dogo analikuza. Hiyo ni katika dalili. Tuchukulie kwa mfano mwanamume ndo karogwa huyu uchawi, alafu mkewe akamkosea kidogo, kwa kumkosea kwa kumsonya. Kumsonya, si mnaelewa ile kufanya kamsonyo au msonyo nini. Mwanamume kama ndo karogwa huyu uchawi, kosa lidogo huwa analikuza. Mimi nasonywa, mimi sisonywagwi, mimi hivi vitu haviishi hapa. Tatizo lidogo kulikuza. Hii ni katika dalili. Mkiona tatizo tofauti kidogo imetokea katika ndoa, alafu ukawa ni yule mmoja wenu akawa ni mwenye kuikuza yule ambaye kakosewa, basi ujue huyo anaumwa, ujue anaumwa. Mimi sisonywagwi, haya ishi hapa, baraza zinaitwa sijui, mgonjwa huyu, mgonjwa shekhe. Dalili nyingine, kisha tuingie ya kumalizia. Dalili nyingine ni kutotoa msamaha. Mtu aliyeroga hivi vitu msamaha tuagi. Mke anapiga magoti, mume wangu nisamee kabisa, sintarudi, nisamee. Na nasema mimi hivi vitu haviishi hapa, mimi nafyonywa mimi, yani mimi sikubali haya mambo. Simu zinapigwa, mama mkwe, mimi mke ashaomba msamaha kabisa. Hii ni dalili nyingine inaingia, kutotoa msamaha. Ni mtu ambaye hasamei. Kwa hiyo ukiona vitu kama hivi usichukue hasira, labda mke kakosea, wale ni wapungufu, wao wanakosea mengi sana. Kwa hiyo hapa tunatoa nani? Tunatoa maoni kwa yule ambaye atakuwa sasa ni mzima. Ikiwa wewe ni mke unajua, unaona hayo, mume wangu nimemkosea kitu kadogo, lakini naona moto umekuwa moto, ujue anaumwa. Itazamwe namna huyu jamaa atakavyopata dawa ambayo ni ruqya ya kisheria au maneno ya Allah ambayo ni Qur'an. Dalili ya mwisho sasa, dalili ya mwisho na kumalizia ni yule aliyerogwa huyu uchawi kulichukia tendo la ndoa. Sasa ikiwa mtu huo unasikia raha ukiwa mbali naye na kujisikia vibaya unapokuwa karibu naye, tendo la ndoa napo si moto tu. Hiyo ni dalili nyingine, mtu kulichukia tendo la ndoa kwa huyo mwenzie, kulichukia kabisa. Hii ni dalili ya haya mambo. Tusisahau tu kwenye sihru tafriq, uchawi wa kuachanisha. Wewe mwanaume ndio umeoa, siku nyingi ulikuwa selibateri, ulikuwa single, wenzako wakioa unajisikia unatamani na wewe uoe, ndio umeoa. Na kiuhakika kabisa lengo kubwa pia la ndoa ni tendo la ndoa, ndio ikaitwa tendo la ndoa, kwa hilo ndio la kusudiwa zaidi. Kwa kuwa kama kula mtu huwa anakula hataki wewe mwenyewe, kuvaa anavaa, kufua anafua, vyote. Lakini hivyo huwezi ukavipata, na ukivipata labda kwa njia ya haramu. Kama ukwenda kwenye njia ya ndoa ya halali, maana utapata katika njia ya haramu. Kwa hiyo lengo kubwa ni hilo tendo. Sasa ndo unanyimwa sasa. Ni mkeo ndo karogwa, kwa mfano huo uchawi, umeenda kwake hakupi. Kuna mwingine bana talaka, we kaniletee envelope, barua kule, karatasi hizi nyeupe hizi na envelope nimuoneshe huyu mtoto mwanamke anataka kucheza na akili yangu. She, tulia kwanza ujue sababu ni nini. Hizo ni katika dalili mtu kuchukia tendo la ndoa. Hii ni katika dalili za sihru tafriq. Hizi ni katika dalili za sihru tafriq. Kwa hiyo hizi dalili tuzijue. Au hata kama atalifanya huko anakeraika. Tuchukulie kwa mfano mwanamke ndio kafanywa hayo mambo, anamwambia mwanaume hujamaliza tu, tayari huyo mwanaume ni kama vile anakuwa amekukata hamu. Hujamaliza. Mwanamke anakuambia hivyo mke wako. Hizo ni katika dalili mtu kulichukia. Ikiwa utamwona mwenzio na hizo tabia, ukiwa kwenye tendo la ndoa labda anachukia kabisa na kuonyesha kama ni vitu vya urofa urofa tu na nini, Ujue mwenzako anaumwa, usichukue hasira kwamba labda kampata mwanaume mwingine anamvuruga au nini. Tulia kwanza, utazame katika hizi dalili nilizozitaja, na labda ujaribu kumuuliza na yeye, na wewe mbona siku hizi unakuwa hivi sikuelewi, wewe ni vitu gani? Mbona siku hizi sikuelewi? Umepata wa pesa nyingi wa kuharibu akili yako nini? Ukisikia katika kujieleza hiyo, na mimi mwenyewe sijielewi, na mimi mwenyewe ukiona kwamba vitu hivyo hivyo kujiexcuse yani katika kujieleza anajieleza kama vile na yeye ajitambui. Unaona katika maelezo, katika kujieleza kwako unaona kama vile anajieleza ya kwamba hicho kitu yeye mwenyewe anaona anakifanya, lakini na yeye ajielewi elewi, ujue na yeye mambo sawa. Inabidi umuulize sasa, wewe mbona siku hizi sikuelewi elewi, ndio unitaki au ni vitu gani? Wewe niambie nijue kitu, nijue moja. Atakwambia mimi mwenyewe kwa kweli mume wangu sijielewagi kwa kweli, haya mambo naona tu ya mambo yamenijia hivi, lakini yani mwenyewe najishangaa. Ukiona hali kama hizi ujue ni hivyo. Kwa hizi ndo dalili ambazo tumezitaja za sihru tafriq. Ikiwa utaona moja katika hizi ambazo nimezitaja, basi wewe ujue kuwa wewe ni nani, ni mgonjwa, na dawa ni Qur'ani tukufu ambayo ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na utakapotaka kupata tiba, nenda kwa mtu ambaye yuko sahihi, mtu wa sunna, mtu wa tauhidi, ili akufanyie ruqya ya kisheria, na tuwaepuke hao washirikina, maadui wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ni bora zaidi kama una kijana wako ambaye anaijua, mtoto wako mwenyewe anaijua pale, mwambie nisomee mwanangu, akushike kichwani akusomee ruqya. Ni bora, sio mpaka muende kuhangaika hangaika mwashirikina kuharibu Uislamu wenu. Haifai ndugu zangu. Kwa hiyo acha tutosheke na haya. Tunamwomba Allah mkarimu atujalie tuwe miongoni mwa wale wanaosikia maneno yake na kuweza kuyafanyia kazi. Atujalie ikiwa mmoja kati yetu atapatwa na haya matatizo, ampe moyo wa ujasiri wa kuweza kuifata tiba iliyokuwa ya halali na tiba iliyokuwa sahihi ya Qur'ani ambayo ni ruqya tukufu, na tuepushe na kuwa na fikra potovu za kwenda kwa washirikina, wapiga vipande, wapiga ramli, wapiga feleki, wafumu, hao wote makafiri tu. Allah tukinge na shari ya kuwafuata watu kama hao katika hali ya maradhi. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Kuna mwenye swali? Naam.
Ama swali langu ni kuhusu sihru tafriq ambayo umezungumzia hasatan imezamia kwenye masuala ambao wameoana mke na mume, walakini kwenye upande huo na ndoa wazee wamefaidika alhamdulillah, walakini kwa sisi ambao tujaoa inakuwa ni matatizo kidogo.
Tafriq. Naam. Naam, naam. Naam. Naam.
Swali langu sasa linalenga kwenye sehemu ya sihru ambayo imefanyika baina ya mama na mtoto, maana tumezungumza iko Ulaya na baba iko huko.
Naam. Ndiyo.
Alafu baya zaidi unamwonyesha huyu mzazi ambaye mtoto ambaye ni Muislamu, mzazi sio Muislamu.
Naam.
Sasa huyu ambaye imani ya Qur'ani hana, lakini ikagundulika kuwa zile alama zilizozungumza anazo.
Anazo na si Muislamu.
Sasa tunamsomea je Qur'ani na ilhali yeye imani ya tiba kupitia Qur'ani hana imani nayo?
Tutaifanyia utafiti inshallah. Ameulizia ikiwa labda yule ambaye karogwa haya mambo, je, si Muislamu na Qur'ani ndiyo dawa ya machawi na kusumbuliwa na majini, vipi? Tutalitafutia ufumbuzi inshallah. Kuna swali lingine? Amna. Na wewe utakuuliza hilo hilo. Naam.
Umesema Qur'ani ni ruqya.
Naam.
Sasa unamsomea mtu sura ngapi?
Sura ambazo mtu unamsomea, tumesema Qur'ani yote ni ponyo. Ikiwa mtu atasumbuliwa na haya mambo, utamsomea sura ngapi? Zenye utaweza. Lakini ziko zile ambazo zimependekezwa zaidi na wanavyuoni ambao wamefuatilia masala ya ruqya. Na ayati ruqya, acha nisome tu titre, majina tu ya ayati ruqya kwa uchache basi ili mtu afahamu. Ayati ruqya. Jambo la kwanza utamsomea surati al-Fatiha, ile mmezoea kuita alhamdu, sawa? Utaanza mwanzo mpaka mwisho, alhamdulillah rabbil alamin, mpaka mwisho wala dhalin amin. Hiyo ndio utaanza nayo. Hiyo ni sura ya kwanza. Sura nyingine utamsomea surati al-Baqara.
Ile alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fi. Utaanza hapa katika sura Al-Baqara kuna vipengele vitano. Kipengele cha kwanza utaanza aya ya kwanza mpaka aya ya 5. Sawa? Kipengele cha pili ni aya ya 102, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, mpaka mwisho ile aya. Kipengele cha tatu katika sura Al-Baqara ni aya 163, 163 hadi 164. Naanza wa ilahukum ilahun wahid, unaendelea ukamilishe hizi aya ambazo nimekutajia. Kipengele kingine katika hii sura Al-Baqara ni Ayatul Kursi, aya ya 255, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, mpaka mwisho hiyo aya. Kipengele cha mwisho katika sura Al-Baqara ambayo ni imechukuliwa kuwa ni katika ruqya ni aya ya 285 hadi 286. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana, unaendelea mpaka mwisho. Nyingine ni surati Al-Imran aya ya 18 hadi ya 19. Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilm, mpaka unaendelea mpaka mwisho hiyo aya nimekutajia. Nyingine ni Al-A'raf aya ya 54 hadi ya 56. Inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam, unaendelea mpaka mwisho. Nyingine ni hii Al-A'raf aya ya 117 hadi 122. Wa auhayna ila Musa an alqi asak, naendelea mpaka mwisho. Nyingine surati Yunus aya 81 hadi ya 88. Falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi as-sihr inna Allaha sayubtilu, naendelea mpaka mwisho. Nyingine surati Taha aya ya 69. Wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u innama sana'u kaidu sahir wala yuflihu as-sahiru haythu ata. Hiyo. Nyingine sura ni Al-Mu'minun aya ya 115 hadi ya 118. 115 hadi 118. Nyingine As-Saffat ya aya ya kwanza hadi ya 10. Nyingine ni Al-Ahqaf aya 29 hadi ya 32. Nyingine Ar-Rahman aya 33 hadi ya 36. Ya ma'ashara al-jinni wal ins, tunaendelea mpaka 36. Nyingine Al-Hashri, law anzalna hadha al-Qur'an, anaanzia kwenye aya 21 hadi ya 24. Nyingine ni Al-Jinni aya ya kwanza hadi ya 9. Kuna mwingine anafika hadi ya 10. Tulisema yote Qur'ani ni ruqya. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinn, tunaendelea mpaka aya ya 9. Nyingine ni surati al-Ikhlas, mnaijua yote. Qul huwa Allahu ile yote. Nyingine surati al-Falaq yote. Nyingine kumalizia surati an-Nas yote. Na ukiona yanasomwa mengine kinyume na haya niliyotaja hapa, lakini katika Qur'ani hakuna shida, kwa kuwa Qur'ani yote nini? Ni ruqya, sawa na dalili tuliyoitaja hapo mwanzo, ambayo ni sura ya 17 aya ya 82 inayoonyesha kuwa Qur'ani yote ni Qur'ani ni ponyo kwa waumini. Yote ni Qur'ani, yote ni ponyo. Isipokuwa hizi ndio kutajieni hapa zimependekezwa zaidi na wanavyuoni kwa kuwa zinahusiana na haya mambo. Naam. Swali la mwisho. Naam.
Hizo alama umetuambia za kuroga
Naam.
zikitokea, haiwezi kuwa mathalan, haiwezi kuwa ni mtihani Mwenyezi Mungu amewapa, wala haiwezi kuwa ni maasi wenyewe wamefanya ndio anasababisha hizo alama.
Naam.
Ni obligatoire.
Maana tulisema dalili zake ziko wazi. Maana ni vitu, maana mnaona vile mnaendeshwa endeshwa. Ni vitu vinakuja ghafla ghafla. Unamchukia mwenzio ghafla. Unakuwa mtaki kumuona ona tu ghafla. Yaani ni vitu vinakuwa vimefanyika, sijui vinakuwa vimekuja ghafla ghafla, na wewe mwenyewe ukijiona utaona bila shaka ya mambo si ya kawaida. Mwenyewe mtaona tu sio vitu vya kawaida yani. Na ndio maana ni vizuri ufanye uchunguzi. Uchunguzi, huyu anafanya haya kwa kuwa ana mwanaume mwingine anamvuruga, inabidi wewe ndio ufanye utafiti. Na katika kumuuliza, yani wewe ndio utaenda uchunguza chunguza, ukiona upati dalili hata moja katika hayo ya kuwa labda anarubuniwa na mwanaume mwingine au kuna watu wao na vitu kama hivyo, ukiona upati hata kimoja ujue ni hayo mambo. Kwa hiyo hapa tunaona ni hasara kwa wale ambao hawapendi kusikiliza Qur'an. Leo katika majumba ni miziki tu. Ile kitendo cha Qur'ani kukaa inalia ndani, pia mnakuwa mpo mnajitibu mambo mengi hamjijui. Labda umesharoga ujijui, ile Qur'an unapokuwa unaisikiliza mziki unapata tiba bila kujijua. Tuna kuna uchawi mwingi. Tuliuona uchawi uliokuwa mwingi. Kuna uchawi pia kumzuia mtu asiowe, uchawi kumzuia mtu asiolewi. Hizo zote zina madalili zake. Kuna uchawi pia kumfanya mtu asipati kazi. Ina dalili zake. Vifaa vyote vya kazi unavyo, dokumenti zinaenea, kila kitu iko sawa, lakini kazi haupati. Na ukienda ukipewa kazi unafukuzwa bila sababu, yani vitu viko tu vage vage ovyo ovyo tu. Vina madalili yoyote, inabidi watu. Kwa hiyo hayo ni mambo watu wakiwa na tena tunafunzana kadri tutakavyowezesha polepole, tunafunzana dua. Tukiona ili dua bado tunaifanyia utafiti vizuri, tunagusia tena masuala huko ya sihri ili tuende tunajua wengi wamefeli. Na lingine ambalo wengi wamefia zaidi, sihru mahabba, uchawi wa mapenzi. Ili ni darasa lingine, tuchangi mada. Nafikiri limetosha. Ulizo lako la mwisho tunafunga. Wengine maswali yao wataniuliza pembeni. Amna? La mwisho, la mwisho.
Pindi Mtume alirogwa zile sura mbili alizimsomea au alijisomea?
Naam. Ndio. Zile sura mbili. Ndio tumesema hilo ni darasa lingine, kutizama iliendeka aje, alirogwa aje, alichukuliwa nini au ilifanyika aje. Tulisema hilo ni darasa lingine, tunaleta kimoja kimoja.
Kama alijisomea wala.
Tutaeleza vizuri katika hilo darasa la kurogwa kwa Mtume. Tutayazungumzia wala usina wasiwasi. Na mtushike na subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.